Nianze, sijawahi kujibu chochote kile wala kusema chochote kwa sababu si lengo langu. Lengo langu ni kufikisha ninachojua kwenye jamii husika na kuonesha ninachofanya kwenye jamii husika na kuwasaidia Waafrika wenzangu na wasiokuwa Waafrika wenzangu, kuwaambia kwa vielelezo kuwa inawezekana. Hilo ndio lengo langu. Sasa lazima atatokea mtu mwenye choyo, atatokea mtu mwenye mtazamo tofauti na wako, ili aweze kuonesha hisia zake, ataonesha akubaliani na wewe. Si wajibu wangu kumtazama kwa sababu najua uelewa wake ndipo ulipofikia. Uelewa wake na wangu ni tofauti. Mimi sikukopi elimu hii kutoka kwa mtu mwingine. Mimi nimebuni, nimevumbua barabara yangu, nimetengeneza njia yangu ikawa safi, na watu sasa wanapita na wananufaika, kama dada yangu huyu ambaye yuko chuo kikuu leo amepita kwenye njia ambayo mimi nimeiasisi na hatimaye amefurahi njia aliyopita ndani ya miaka yote ya kila karanga tokea udogo wake mpaka kufikia chuo kikuu na kukata tamaa na kuacha kuzitumia, ilikuwa haina tija yoyote na kumletea mafanikio yoyote. Ndiyo maana akasikia, akavutika na akanitafuta, na hatimaye leo amekuwa yupo salama na amefurahi. Nimemwahidi baada karibia kwenda chuo kikuu, kwa maana kumaliza muhula wake wa mwisho, tukutane naye, tupime kwa mara ya mwisho, tuagane naye ili awe huru na atakuwa vizuri zaidi kwenye masomo, kwa sababu alama ya kujiuliza kwenye kichwa yake imepata majibu stahiki, na atakuwa na furaha zaidi katika safari ya maisha yake, kwa sababu hakuna doa tena lililokuwepo katika safari ya maisha yake. Kuishi bila mistari miwili imewezekana. Ni baadhi ya watu tu akili kuambiwa hawajitambui, bado wanaamini wataendelea kupata misaada kutegemea miongozo na taaluma za watu wengine. Dunia haiko hivyo, hata kama kuna watu hawataki wengine wawe huru. Tunaona duniani, ukionekana wewe una rafiki fulani utapigwa vita, utanyimwa misaada, utanyimwa kila kitu, kwa sababu hutakiwi kuwa huru. Unatakiwa kazi yako ni kulalamika, ukopeshwe, upewe pesa, uonekane kama zuzu. Unaishi katika maisha hayo ya kukopa tokea unaanza kupata akili, unakopa mpaka unazeeka, wewe unakopa tu, wewe unamtumikia mtu tu. Na watu wa namna hii wameandaliwa maalum waishi hivyo. Sisi wenye mitazamo mingine ndio anajitokeza zuzu, anakushambulia kwa sababu hajitambui na hatambui anachofanya ni nini. Kwa hiyo T.R.Msigwa hatokuwa na muda wa kumjibu mtu mwenye akili ya namna hiyo au mwenye matumizi finyu ya namna hiyo. Akomenti anavyotaka, atukane anavyotaka, hatutomjibu wala hatuna habari naye wala hatuna fikra naye. Tunamuona tu ni mtu ambaye uwezo wake unamtosha mwenyewe. Lakini atambue kila kukicha T.R.Msigwa jina lake linazidi kupenya kwenye masikio ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania wananufaika kutokana na kile anachokifanya na anachokiongea T.R.Msigwa. Kumbuka, mazungumzo yangu ya leo ilikuwa ni kuonesha unapokosa jawabu sehemu moja unaweza kupata sehemu nyingine. Kumtisha mtu, kumziwia mtu pasipo kumpa ufumbuzi wa kile anachokitaka sio sababu ya kufikia katika lengo lako la kumdhibiti mtu, sio sababu. Ndiyo maana binti huyu na kuambiwa hao ni matapeli, hakuna lolote, bado halikataa, kwa sababu hamkukidhi kiu yake, hamkukidhi haja yake, hamkufafanua kwa ufanisi maswali aliyowauliza. Ndiyo maana akatafuta mbadala wa pili, na mbadala wa pili ni kukutana na T.R.Msigwa. Akachambua maswali yake na niliyaweka wazi. Aliuliza moja baada ya lingine, nikatolea ufafanuzi wa kina, na akaniomba, T.R.Msigwa, naomba unisaidie.
Lakini alikosa ushirikiano sehemu alipokuwa anachukulia dawa, alikosa ushirikiano kwa wazazi wake, lakini bado akasema natafuta ufumbuzi, na akaupata ufumbuzi huo kwa muda mchache mno, kutokana na changamoto aliyokuwa anapitia. Alikuja nikamwelekeza na nikamjibu na nikamsaidia kwa gharama yangu, na sisemi hili Mungu anashuhudia kwa kujimwamba.